Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha yetu, tunaendelea kumshukuru Mungu kwa yote ambayo anazidi kutujalia katika maisha yetu ya kila siku. Tuweke imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunapoweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, tunapoweka matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe hutuongoza, hututetea na hutupigania katika maisha. Jamani wana Padre Pio, huku nje sio kuzuri. Mambo ni mengi, vitu ni vingi, wanaotutakia mabaya ni wengi, wanaotaka turudi nyuma tusiendelee ni wengi. Mnisikie vizuri sana, ni wengi. Wanaofanyia watoto wetu mambo mabaya ni wengi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tumlilie Mwenyezi Mungu sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu, atatutetea na atatuweka vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka Injili ya Luka sura ya 22, tutasoma mstari wa 39 hadi 46. Yesu akatoka, na kama ilivyokuwa desturi yake, akaenda katika mlima wa Mizeituni. Wanafunzi wake wakamfuata. Alipofika huko, akawaambia, salini msije mkaingia katika kishawishi. Kisha akawaacha, akaenda umbali wa mtu kuweza kutupa jiwe. Akapiga magoti, akasali, Baba, kama wapenda, ukiondoe kwangu kikombe hiki. Hata hivyo mapenzi yako yatimizwe, wala sio yangu. Hapo malaika kutoka mbinguni akamtokea ili kumtia moyo. Akiwa katika uchungu mkubwa, alisali kwa bidii zaidi, na jasho likamtoka kama matone ya damu, likatiririka mpaka chini. Baada ya kusali, aliwarudia wanafunzi wake, akawakuta wamelala, kwani walikuwa na huzuni. Akawaambia, mbona mnalala? Amkeni msali, msije mkaingia katika kishawishi. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Malaika kutoka mbinguni akamtokea ili kumtia moyo. Malaika kutoka mbinguni akamtokea ili kumtia moyo. Tumsifu Yesu Kristo. Inasemekana, naposoma vitabu za kanisa ama nini, mafundisho ya kanisa, mambo mengi, inasemekana kwamba huyu malaika aliye kutoka mbinguni aliyemtokea na kumtia moyo Yesu ni Saint Michael. Wakati tunakuwa kwenye wakati mgumu, wakati wa mapambano, wakati wa vita, Saint Michael hushuka kusimama na sisi. Saint Michael hushuka ili kuweza kututia moyo. Saint Michael hushuka ili kututetea na kutupigania. Mtakatifu Mikaeli yuko na nafasi kubwa katika maisha yetu. Tunamhitaji. Niliwaambia mara nyingi, hata mimi ninapokuwa kwenye huduma ya uponyaji, namuitishanga Mtakatifu Mikaeli, shuka, katende, kapambane. Kila wakati kuna mapambano kimwili na kiroho, wema na mabaya. Ulimwengu umejaa vitu kama hizo. Tusipoitisha huyu mpambanaji, tutashindwa. Tusipoitisha huyu aliyeshinda, hatutaweza kushinda, tutashindwa. Na kwa njia ya kipekee siku ya leo, naomba kila mwana Padre Pio, changamoto zote ambazo tunapitia, aina yote ya mapigo ya vita ambayo tunapitia, Mungu akamtume malaika wake Mikaeli ili aje akutie moyo. Unapotembelea mgonjwa na kumwambia utapona, namaanisha unamtia moyo. Unapotembelea mgonjwa unamwambia itakuwa vizuri, inamaanisha kwamba unamwambia hata kama anapitia kwenye hali ngumu, hiyo hali inaenda kubadilika. Inaenda kubadilika. Haitabaki jinsi ilivyo. Hatabaki hivyo. Hali itafanya nini? Itabadilika. Na itabadilika kutoka kwa mabaya kuingia kwenye mazuri, kuingia kwenye ushindi. Kwa maana anayekutia moyo ametoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu, ametoka kwa jeshi la mbinguni, na jeshi la mbinguni lazima likuwekee ushindi. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana Padre Pio. Wakati huu nimesema kuna mapambano kati ya mazuri na mabaya. Vitu vinafanyika vingi. Watu wameinua altari za kishetani hata kwenye sehemu zao za kazi, kwenye miradi zao, kwenye taasisi. Watu wameweka nguvu zao za giza ili wabaki kuwa in control. Tunawatangazia hali ya hatari kwamba Mungu anaenda kututumia malaika, atatutia nguvu na tunaenda kupambana. Lazima nguvu za Mungu zitawale. Lazima nguvu za Mungu zifanye nini? Zitawale. Lazima nguvu za Mungu zitawale. Hatutakubali watu watumie nguvu zao za giza kutaka kutuangamiza. Hatukuwatuma wazichukue.
Hatujawatuma. Kwa hivyo wasituhusishe kwenye nguvu zao za giza. Sisi tunamtumainia na tunamtumikia Mwenyezi Mungu. Vile tunamtumainia na kumtumikia Mwenyezi Mungu, mwenyewe anaenda kututetea. Watu wa giza hawatashinda hata kidogo. Ushindi uko katika mikono yetu. Ushindi unabaki katika mikono yetu. Ushindi unabaki katika mikono mwetu. Kwa hivyo watu wamejichanganya kwa vitu vingi. Sasa ni jukumu letu kama wana Padre Pio kusali. Na ni kwa njia ya kipekee wana Padre Pio, naomba mniombee sana. Mara nyingi naletewa kesi za watu kujichanganya na kutaka kuchanganyisha watu wengi wengine kwa nguvu za giza. Wengine wamenunua majini, wamenunua nguvu za baharini, nguvu za Illuminati, nguvu za nini, wanataka kuhangaisha nazo watu. Na unapata naambiwa, Father, kuja utusaidie kwenye maombi. Naomba mniombee sana ili Mungu anipe nguvu, ili Mungu anitumie. Kweli mimi namtegemea Mungu, namtumainia Mungu. Mungu aliyeniita kwenye huduma mwenye ataniongoza. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba nawe pia Mungu aliyekuita kwenye huduma kama mwana Padre Pio ya kuniombea, ya kuombea ulimwengu, ya kuombea mahitaji yako, nawe pia Mungu atakuimarisha. Lako ni kumtumainia Mungu. Tusiogope. Jamani, mimi siogopi. Tusiogope. Mungu ametuwekea mamlaka katika mikono zetu. Mungu ametuwekea mamlaka ya kutosha katika mikono zetu. Kwa hivyo tusiogope hata kidogo. Tusonge mbele, tufanye kazi ya Mungu. Tusonge mbele, tuvunje na kuharibu nguvu za shetani. Tusonge mbele, tuangamize na kubomoa altari. Zinahitaji damu. Ndio maana unashangaa hata majali zimejaa barabarani, visa za umwagikaji wa damu, watu hawaogopi kuuana. Kumbe kuna force fulani ambayo inahitaji damu. Kuna nguvu fulani, nguvu ya giza mahali fulani ambayo inahitaji nini? Damu. Nimesema tusiogope, usiogope, siogopi, hatuogopi, tunamtumainia Mungu. Naamini Mungu anaenda kutenda. Naamini Mungu anaenda kutenda na anaenda kuimarisha. Kwenye somo letu la leo, nimesema tunaomba Mungu tunapokuwa kwenye hali zetu ngumu, Mungu na akatutumia malaika atutie nguvu, atutie moyo. Malaika anapotutia moyo, anatutia moyo kwamba Mungu anaenda kutupa nini? Ushindi. Wana Padre Pio, Mungu anaenda kutupa ushindi. Hakuna cha kuogopa.
Hakuna cha kuogopa. Kwenye somo letu la leo tunaambiwa Yesu akatoka na kama ilivyokuwa desturi yake akaenda katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamfuata. Ilikuwa desturi yake ya kwenda katika milima ya Mizeituni, na Yesu anaenda hapo na nia moja ya kusali. Alipofika huko akawaambia, salini msije mkaingia katika kishawishi. Wana Padre Pio, sala zinatuzuia kuingia katika vishawishi. Sala inatuzuia, inatulinda, inatukinga tusije tukaingia kwenye vishawishi. Tumsifu Yesu Kristo. Sala inatuzuia tusije tukaingia kwenye nini? Vishawishi. Wana Padre Pio, piga magoti, sali. Mambo ni mengi, piga magoti, sali. Vitu vinavyofanyika hapo ulimwenguni ni vingi, piga magoti nini? Sali. Kristo amesema, Yesu mwenyewe amesema tusali ili tusije tukaingia kwenye vishawishi. Wana Padre Pio, ikiwa Yesu ambaye ni Mungu, yaani sio mimi nakuambia kama padri, ni Yesu mwenyewe. Neno lake linasema alipofika Yesu huko akawaambia, salini msije mkaingia katika kishawishi. Yesu anasema sali ili usiingie wapi? Kwenye kishawishi. Ikiwa Yesu ambaye ni Mungu amesema hivyo na unakataa kutii, unakataa kusali, je, unataka aje? Unataka usaidiwe aje? Sali, sali, sali. Kisha akawaacha, akaenda umbali wa mtu kuweza kutupa jiwe, akapiga magoti, akasali. Yesu anatuambia sali, naye pia anaenda kufanya nini? Kusali. Anatuonyesha mfano na anajua yale ambayo yako mbele yake, kwa sababu Yesu ni Mungu. Alijua anaenda kutiwa nguvuni, anaenda kuteswa, kupigwa, kuuawa, kufa pale msalabani, azikwe, na siku ya tatu atafanya nini? Atafufuka. Wana Padre Pio, tusali, tusilegee katika kusali, tusilegee katika kusali. Niambia mambo yanafanyika saa hizi ulimwenguni, good and evil, mema na mabaya. Tunang'ang'ana kupata mema, watu wengine wanaingiza mabaya zao ili tusisonge mbele, Ili tukwame. Tunaombea watoto wa shule wafanye vizuri, watu wengine wanaingiza nguvu zao za giza ili watoto wasifaulu. Wengine wanaingiza vitu vichafu kwenye watoto ili wazidi kufaidika kwenye watoto wanapoteseka. Ni vitu ambazo tumekutana nazo kwenye huduma ya uponyaji, mambo ambayo tumekutana nayo. Sasa Kristo anatuhimiza tusali, ni sali usali. Unapopiga magoti na kusali, namaanisha kuna hatua ambayo Kuna hatua ambayo umechukua, sasa Mungu atakamilisha. Umeonyesha nia ya nataka nisaidike. Umeonyesha nini? Nia. Niwaambie, Yesu anasali kwa sababu anajua nini iko mbele yake. Yesu anaposali anajua ni nini iko mbele yake. Tumsifu Yesu Kristo. Anajua. Hata wewe unajua changamoto ambazo ziko mbele yako na hutaki kusali na hutaki kumlilia Mwenyezi Mungu. Mulilie Mwenyezi Mungu kabisa, sali kabisa, mulilie Mwenyezi Mungu kabisa, naye atakutetea. Yesu alisali akisema, Baba, kama wapenda ukiondoe kwangu kikombe hiki. Hiki kikombe ni kikombe cha mateso, kikombe cha magonjwa, kikombe cha uchungu, kikombe cha kusumbuliwa, kikombe cha kufanyiwa vitu vibaya, kuendea kwa waganga. Yaani unaposikia hiki kikombe ni kigumu, chalice, kikombe ni kikombe cha nini? Kimejaa nini? Mateso. Sasa unajua vizuri mateso yako mbele yako na umenyamaza, hutaki kupiga magoti, hutaki kusali. Utasaidikaje? Unajua vizuri mbele yako kuna vitu vingi ambavyo sio mzuri na umenyamaza, hutaki kupambana. Na kupambana kwetu ni kusali, kwa sababu vita vyetu ni vya kiroho. Jamani, vita vyetu ni vya kiroho. Piga magoti, sali. Piga magoti, mlilie Mwenyezi Mungu. Funga chumba chako, ingia hapo, anza kusali, anza kuvunja na kukemea vitu vibaya, anza kuharibu vitu ambazo zinakuja kutesa familia yako. Acha kunyamaza. Ni wakati wa kusali na kumlilia Mwenyezi Mungu. Unaposali na kumlilia Mwenyezi Mungu, unaposali na kumlilia Mwenyezi Mungu, Mungu hutenda. Mungu hutenda. Kwa hivyo wana Padre Pio, Yesu anatuonyesha mfano mzuri wa kusema kwamba lazima tusali. Yesu anatuonyesha mfano mzuri wa kumlilia Mwenyezi Mungu, wa kuweka maisha yetu vizuri kwa kumtegemea Mungu. Kikombe ambacho kiko mbele yako ni kikombe cha mateso. Unajua vizuri kwamba uko mbele ni kugumu na hutaki kupiga magoti usali. Unajua vizuri sana huko mbele sio sawa na hutaki kupiga magoti, fanya nini? Usali. Tusali. Mimi na wewe, sisi wana Padre Pio, kikombe ambacho kiko mbele yetu, jamani, msikilize hili somo vizuri sana. Wana Padre Pio, mwana Padre Pio, sikilize hili somo vizuri sana. Nimesukumwa kulifundisha. Kikombe ambacho kiko mbele yako ni kikombe cha mateso. Sali Mungu akiondoe kama ni mapenzi yake. Tunataka mapenzi ya Mungu yakatimie katika maisha ya kila mmoja wetu. Mapenzi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Unaposali na kuambia Mungu akiondoe kikombe na kusema kwamba mapenzi yako yani tunaacha yatendeke jinsi Mungu anavyotaka. Mambo yatendeke jinsi Mungu anavyotaka yaweze kufanyika.
Sio kwa nguvu zetu, sio kwa nguvu zetu. Ni kuomba sana, na Mungu anaenda kufanya nini? Kutusaidia. Mungu anaenda kufanya nini? Kututetea. Na tuache mapenzi ya Mungu ifanye nini? Yatimie katika maisha yetu. Ujue unaposarenda kwake Mwenyezi Mungu, umeachia Mungu achukue usukani, naye atakushangaza, atafanya jambo la kupindua mambo yote. Atakufanyia jambo. Nini ilifanyika kwa Yesu? Hapa malaika kutoka mbinguni akamtokea ili kumtia moyo. Tunapitia wakati mgumu. Changamoto ambazo ziko mbele yetu ni ngumu. Tunaposali, Mungu anaenda kutuma malaika akatutie nguvu. Naomba kwa sababu tunakaa katika mapambano kila wakati, Mungu na akamtume malaika Mikaeli wa vita aje na aweze kututia nguvu katika yote ambayo tunapitia. Aweze kututia nguvu, kututia moyo ili tusije tukashindwa mahali popote. Tumsifu Yesu Kristo. Akitutia moyo au anapotutia moyo, hata changamoto, hata kile kikombe cha mateso ambacho kiko mbele yetu, watu watashangaa tumekimaliza vizuri. Wanashangaa tumepata wapi nguvu? Kumbe nguvu zetu tunapata kwa Mungu baada ya Mungu kumtuma malaika kuja kututia nini? Moyo. Kuja kututia nini? Moyo. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, tusichoke kusali. Sikiza vile Yesu alifanya. Akiwa katika uchungu mkubwa, alisali kwa bidii zaidi. Akiwa katika uchungu mkubwa, alisali kwa bidii zaidi. Sio wakati uko kwenye raha, wakati uko kwenye uchungu mkubwa ndio nitakana usali zaidi. Na jasho likamtoka kama matone ya damu, likatiririka mpaka chini. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati unapitia wakati mgumu, kwa sababu we ni mama wa sala, we ni mwana Padre Pio wa sala, huu ndio wakati wa kusali. Huu ndio wakati wa kumlilia Mwenyezi Mungu. Huu ndio wakati wa kuambia Mungu, Mungu niokoe, Mungu nitetee, Mungu nisaidie. Na Mungu atakusaidia. Mungu atakusaidia. Utashangaa mambo ambayo Mungu atafanya nini? Atakutendea. Eka imani kwa Mungu. Baada ya kusali, aliwarudia wanafunzi wake, akawakuta wamelala, kwani walikuwa na huzuni. Baada ya kusali, aliwarudia wanafunzi. Kumbuka aliwaambia wasali ili wasikuje kuingia katika kishawishi. Na Yesu akaenda kidogo akasali, na yote yamefanyika. Malaika amemtia nguvu. Tunahitaji kutiwa nguvu. Akawaambia, mbona mnalala? Amkeni msali, msije mkaingia katika kishawishi. Wana Padre Pio, mbona mnalala? Mbona usali? Mbona mwana Padre Pio, kweli shida yako nini? Mbona usali? Mbona unalala? Amka usali, usije ukaingia katika kishawishi. Yesu amerudia mara ya pili kwamba tuamke tusali, tusije tukaingia katika nini? Kishawishi. Kwa hivyo ni ombi letu siku ya leo, wana Padre Pio, Mungu akatutumia malaika kutoka mbinguni ambaye atatutia moyo, na pia tuwe watu wa sala, kwa sababu sala ndio zinaenda kutulinda, kutukinga tusije tukaingia katika Kishawishi. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo, nakushukuru kwa wakati huu. Mungu, kuna mapambano makubwa hapo ulimwenguni ya mema na mabaya. Sisi tuko upande wa mema, upande wako wewe Mwenyezi Mungu. Vile tuko upande wako wewe Mwenyezi Mungu, upande wa mema, naomba Mungu ukatutie nguvu kwenye sala zetu, kwenye mapambano yote ambayo tunafanya. Tupambane, tusali, tuharibu nguvu za giza, tuharibu ratiba zote za kishetani. Chochote shetani ananuia kutenda kwa watu wa Mungu, nguvu za giza ambazo zinaachiliwa ulimwengu na kutembea na kutaka kutesa watoto wa Mungu, tunaziharibu zote katika jina takatifu la Kristo. Tunaziharibu zote katika jina takatifu la Kristo. Moto wa Roho Mtakatifu unawaka. Tumeachilia na fire. Maachilia na mambo makubwa yake Mwenyezi Mungu. Mungu tenda na tenda kabisa. Mungu, tunakataa roho ya uvivu wa kusali. Tunakemea hiyo roho kutoka kwa wanapadri Pio. Tunataka wanapadri Pio ambao watapiga magoti na kusali na kumlilia Mwenyezi Mungu. Roho ya uvivu wa sala ituachilie sisi wote. Nataka tusali, tupende misa, tupende sakramenti za kanisa, tusome neno lake Mwenyezi Mungu, tutafakari neno lake Mwenyezi Mungu, tujinyime kwa ajili ya kazi yake Mwenyezi Mungu. Mahali popote kuna giza, Mungu kaondoe, kaweke mwanga. Usikubali shetani atutawale hata kidogo. Neema zake Mwenyezi Mungu ziendelee kuonekana. Mazuri ya Mungu yaendelee kuonekana katika maisha yetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake ya kila siku. Padre Pio, endelea kutuombea na tuombee nguvu. Mungu atutumie malaika, atutie nguvu, atutie moyo, na pia tuweze kushinda giza, tuweze kushinda mwovu shetani, tuweze kushinda kikombe cha mateso ambayo kiko mbele yetu, na pia mapenzi ya Mungu yaweze kutimia katika maisha ya kila mmoja wetu. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea. Damu takatifu Yesu Kristo itulinde na ituongoze kila mmoja wetu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.